Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Shilole ameweza kuzungumza kutokana na hizi tuhuma za kwamba amepata mchumba, amepata bwana mwingine.
Amepata bwana. Okay.
Kwa hiyo tutarajia kwamba siku za hivi karibuni tunaenda kupiga bwabwa kwa Shishi Baby.
Wale watu wa karibu tu, maana huwa anaita wasanii tu yeye kwenye pati zake, ndio maana hata kipindi kile aliitwa kina Jux hiyo
Lakini sasa asife atakuwa amejifunza, atatuita hata sisi warugaruga, kwa sababu wale mastaa walidanganya wakaingia mitini.
lakini anaweza
Jux aliingia mitini
kwamba atamsomesha mtoto, atalipa ada ya mtoto wako kwa mwaka moja, atatoa pesa na naomba jina lake hapo, hata kama ni majina matatu weka yote, nitajua nafanyaje mwaka mzima. Lakini akapita winga. Unaona, inakuwa ni changamoto sana.
Ukiwa mbele ya umati unaweza ukaahidi kwamba mimi nitakupa hata trakta milioni 90.
Diamond akwambia nikisema nikupe fedha itakuwa ni uongo. Niambie unataka nini? Unajua Diamond alimtime akisema niambie unataka nini. Lakini kwa sababu nikisema nitoe fedha hapa nakuwa kama nakuongopea. Wewe niambie unataka nini?
Sema alisema Diamond kweli alitimiza ahadi yake.
Alitimiza kwa sababu alimwambia kwamba
Sitaki unipe hela, sitaki unifanye nini, nataka unisaidie kubrand
biashara yake. Na kitu ndio cha kifanya Diamond hicho ilikuwa kazi ndogo Mwanamke ana akili sana yule.
kubwa sana hiyo.
Alifikia kwa sababu yeye jamaa ana jina. Akinibrandia yeye, akinitangazia vitu vyangu, zaidi ya hiyo pesa angenipa.
nitakuwa nitapata pesa nyingi ambazo
Alifikiria mbali sana.
Wanawake wachache sana ambao wana akili kama Shilole.
Naomba hela. Harmonize pia aliweza kusema nitanunua gari, nitakupa ndinga.
Hivi
Harmonize sijui kama alitoa lakini aliahidi.
Alisema Noah milioni 10.
Sema nitakupa na wewe Kwa maana yake vijana wana pesa.
Kipindi cha China record label, ila mtoto ana pesa tayari.
lakini anaonyesha Takupa gari. Unajua nilikuwa nafuatia sana hiyo ndoa. Mimi nilikuwa msika mkubwa sana nikisema. Nilikuwa sana.
Ulikuwa kwa pembeni?
Nilikuwa kwa pembeni nasikilizia tu hapa sema jamani pesa Nipo na cocktail hapo juu kuna kalimao.
Unakunywa Pepsi yako.
Hatari sana.
Sasa nadhani hivi karibuni tutaenda kupiga kipunga. Kwa hiyo ni skendo kubwa ambayo imetapakaa sana mitandaoni kwamba Shilole bwana akapata bwana mpya. Na ikumbuke kwamba bwana wake alimpa talaka rejea.
Yeah. Na kwa maana yake hiyo hata mimi nilikuwa nawaza kwamba sasa kama alipewa talaka rejea, kwa huyu anaweza kawa tu akamtumia akaa kama vile kamchepuko. Umeona? Akawa naye tu yani kama mpenzi wake, yani kama mpenzi wake, lakini ile unajua kwenda kufumani kukamata akisha usikia kwamba kaolewa tayari.
kashamtangaza
Unaweza kwenda ukadai mke wako kwa sababu umempa talaka ambazo sio kwamba za kumwambia pepea. Umempa tu talaka pepea rudi. Maana aende afu one day atarudi.
Kwamba nenda ukajifunze.
Utarudi one day, umeona? Lakini zile talaka unajua ile talaka aliomba Shilole na sio mwanaume.
Aliomba Shilole.
Yeah, aliomba mimi nataka talaka, nataka mwanaume akishakufukuza ndo anakupa talaka, chukua hapa nenda na ila kajifunze kwenu kule tabia hizo unazofanya za kipumbavu utarudi. Ile talaka kwa anaziomba mwanamke mwenyewe. Naomba talaka yangu. Sio ile ya kuomba. Nataka talaka yangu mimi. Nataka nini mimi?
Alipeleka mahakamani.
Mahakamani, kesi nahisi bado kwa sababu alikana mashtaka yale na kaambiwa sasa 23 mwezi wa 9.
Okay.
Kitu kama vile ndio watakiwa waende mahakamani.
watarudi tena
Yes, unajua ukishakana mshtakiwa amegoma kwamba kile kitu hakukifanya, kwa hiyo inabidi kesi iahirishwe mpaka siku fulani. Nafunga jarida hili na mahakama inaahirishwa mpaka sasa hivi. Amkeni, wanatembea. Kwa tena akirudi tena akiwa na msimamo ule ule, itafikia sasa mahakama inafanya maamuzi yake, mahakama kama mahakama inasimama sasa. Tunafanyaje sasa ile swala tunaliwekaje? Maana mshtakiwa anagoma. Wewe labda ule kuja kushtaki una swala gani la kuongeza?
Mshtaki na mshtakiwa. Unaona? Sasa Shishi bwana akaweza kufanya interview na amezungumza vitu vingi sana.
Yeah.
Ameweza kuulizwa bwana kwamba bwana, vipi mpenzi wako mpya vipi? Kitu ambacho amesema kwamba jamani,
nikome. Kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo msije mkanifuatilia maisha yangu mimi. Lakini ulisema kwamba wewe sasa hivi huwezi tena kuwa na mwanamume ambaye ni mdogo, utakuwa na mwanamume mkubwa si nini. Mniache na maisha yangu mimi. Unaona? Kwa maanake Sasa hapo utafanyeje sasa?
shortcut.
Na boss kashasema kwamba kwa utamfanyeje?
kashasema, Kwamba yeye muhusika kashasema kwamba jamani, naombeni mniache na yangu Unaona?
maisha mimi. Yeah.
Juma Lokole hapa naona bwana naye ameguswa. Ameguswa na hicho kitu na naona hapa hivi Amekuja kusema kwamba makubwa, baada ya kwamba Shilole kusema kwamba mniache na maisha yangu. Juma Lokole akasema kwamba makubwa jamani. Shilole nakupigia simu sasa hivi. Naona hapo kuna mwingine akaja akasema kwamba Zari huyu anaitwa Zari nini?
Zari the Boss Lady.
Huyu ameandikwa ni Zari Boss Lady.
Lady.
Kwamba Zari Boss Lady sio Zari the Boss Lady.
Lakini sio OG.
Ya, sio OG. Akaja akamwambia kwamba yani kitu ambacho kimenichukiza kwa Shilole ni hiki jamani. Yani nilitegemea atatuletea shemeji mkubwa mwenye kujielewa, yani anaenda kuleta kitoto kama UCHEBE. Yani nimeishiwa pozi kabisa. Anasema kwamba isitoshe yeye ni Muislamu, sheria ni miezi 3 kukaa bila kuseksi na mwanaume yeyote yule, lakini miezi 3 haijaisha mwenzetu kaibuka pia. Mwenzetu kaibuka. Lakini akasema kwamba lakini pia angeficha afanye siri, lakini yeye kafanya hadharani. Mwenyezi Mungu tunazidi kuzalilika na sifa mbaya sana. Anasema kwamba mtihani kwamba na sifa mbaya sana. Sijui kwa nini anapenda vitoto huyu naye 21, 2021 hauishi, watakuwa tayari wameshamwagana kwa sababu anashindwagwa kuangalia mtu sahihi, mtu mwenyewe ukubwa, kwamba mtu mwenye ukubwa wa fikra anakurupuka na vitoto. Unaona? Kumbe sheria ni miezi 3 bwana, ukishacha.
Ukisha kidini ya Kiislamu. Miezi 3 ndio unaruhusiwa kukutana na mwanaume mwingine hata kama sio yule mpenzi wako. Unachemsha sasa vipolo.
Alafu watu wanasema kwamba alikuwa anatakiwa atafute mtu mkubwa.
Wale washauri wanakwambia kidogo asipate angetafuta hata waziri, hata kiongozi yoyote, hata mkuu, hata South Africa huko, hata Ghana, kiongozi mtu mkubwa. Unajua watu wakubwa ni wachache na wenyewe kuwapata ambao wako single. Ndio changamoto iliyopo hapo. Kumpata mkubwa ambaye ameenda age, ambaye ana umri kadhaa hata miaka 40, miaka ambaye yuko single, unaweza kuogopewa na matatizo. Mbona hajaoa mpaka sasa hivi? Kwa nini mpaka sasa hivi yupo single? Ndio maana afu kija kuangalia leo single ni vijana. Sasa tunafanyaje sasa? Tunarudi kule tulikotoka kwa vijana ndio wanafaa.
Kweli jitu zima ulikuta halina mke kweli?
Miaka 40. Kwa hiyo wewe toka nini ulikuwa hujaoa? Harakati za maisha. Nilikuwa natafuta pesa. Nimezipata nini kumno meza. So unajua sasa hii. Sasa kwa hiyo ndo nataka unioe mimi. Nitatulia. Kumbe ukutashagachana na wanawake kadhaa. Ndio maana wanakiogopaga sana madada. Kwa mtu mzima huyo labda anaweza akanidanganya kwamba niko peke yangu, kumbe ana mke mwingine pembeni kule Ndo mke mkubwa.
Chana wembe vichwani.
Alafu mimi nakuja akishachana tu kuolewa, ananiambia kwamba wewe bana, wewe ni mke mdogo, mke mkubwa yuko sehemu fulani.
Tembezewa wembe.
Inakuwa hawapendi. Unaona, bora angepata kama kina mume wake na Esma pia kina Msizwa.
Shilole pakaja akamwambia kwamba tulia dada, jipe muda, usipende stori za mitandaoni, sawa eh? Huyo ni Shilole.
Shilole amemjibu.
Amemjibu.
Sawa sawa.
Kosa kwamba muhondohondo walezi wa wana.
Muhondohondo
walezi wa wana.
Tayari sana na majina wanabandikiwa wenyewe ni wale wanalea vitoto.
Ningesema kwamba ukiwafuatilia hawa watu haki uteuka.
Master.
Unaweza ukawa chizi.
Unachanganyikiwa. Leo anakuja kupiga tukio jingine, kesho tena kupiga jingine. Mwanzo kwa mimi nisimamie wapi?
Unakuwa chizi.
Kwa lazima uvurugike kwamba alitoka kwa Nuhu Mziwanda akaja kwa UCHEBE. UCHEBE huyu hapo mwingine hatufahamu jina lake.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu Pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.